Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi qaddama man shaa bifadlihi wa akhala man shaa bi'adlihi wala ya'taridhu dhu aqlin bi'aqlihi wala yas'alu makhluqun an 'illati fi'lihi. Nahmaduhu 'ala alqadari khairihi wa sharrihi wa nashkuruhu 'ala alqada hulwihi wa murrihi. An'ama al'asi bisatrihi wa razaka al-kafira ma kufrihi wa min ayatihi an taquma as-samaa wa ardi bi amri. Amma ba'd. Yaqulu Mawla tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqal qailina jalla jalaluhu. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad ja'akumur rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ama ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tupo katika darasa yetu ya kuweza kuelezana asrari al-Qur'ani, siri ambazo zipo ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah anasema ametelemsha kwenye Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, ametelemsha shifaa na rehma kwa waumini, wala haiwazidishii watu madhalim isipokuwa khasara. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika ahadith, Mtume anasema alaikum bishifa'ain, ni juu yenu kulazimiana na shifaa mbili, yani tiba mbili, al-asali wal-Qur'ani, asali na Qur'ani. Kwa hiyo vile vile Qur'ani Mtume ameitaja kuwa ni shifaa vile vile. Qur'ani ina uwezo wa kuondosha mashakili yetu ya katika huu ulimwengu wa dunia, na vile vile mashakili ya kiibada, na vile vile Qur'ani ni nusra kwetu katika viwanja vya mahshar, yani katika siku ya hisabu ya kuhesabiwa waja wa Allah. Leo tutaelezana baadhi ya asrari za Qur'ani na tutaelezana aya mbili zilizo ndani ya Qur'ani ambazo zinapatikana katika surati Tauba, aya za mwisho kabisa zilizomalizia surati Tauba. Aya ya kwanza aya ya 128 na nyingine aya 129. Ndugu zangu katika imani, aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala ameficha asrari nyingi sana, siri nyingi. Baadhi ya fuqaha, wanachuoni ambao wamebobea katika elimu ya tasawuf, elimu ino ya kichamungu, basi wameeleza baadhi ya asrari zinazopatikana katika aya mbili hizi. Na sisi leo ndugu zangu katika imani tutaelezana hizi asrar kwa ajili ya kunufaika, ima katika kutatua maradhi yetu yanayotusibu katika miili, au kutatua majambo yetu ambayo yenye sura ya ugumu, ima tunaelekea hatua ya kuyakatia tamaa. Lakini nasema tusikate tamaa, sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa Qur'ani. Qur'ani inatutosha sisi kuondosha mashakili yetu, na Mtume anasema man la yashfi bil Qur'an la shifa lah, yule asiyetibika Qur'ani mtu huyo hana tiba. Kwa hiyo Qur'ani itatutosha kuondosha mambo yetu yote. Ama ndugu zangu katika imani, tukiingia katika kueleza hizi faida ya aya hizi ambazo nimezitaja katika surati Tauba, aya hizi mbili ndugu zangu katika imani zina faida nyingi. Miongoni mwa faida ya kwanza, tukianza, yeyote atakayeisoma aya hii mara moja kila baada ya salati fajr kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuonyesha makazi yake katika pepo yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu ataonyeshwa makazi yake katika ndoto, ikiwa ataisoma kila siku baada ya salati alfajr akadumu nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atamuonyesha muujiza wa Qur'ani kwa kumbainishia katika njozi, kumueleza vipi mashukuyo yake, mapokezi yake atakuweje katika pepo yake. Ama faida ya pili ndugu zangu katika imani inayopatikana katika aya hizi mbili, ambazo tumetangulia mwanzo kuzisoma, ambazo zasema laqad ja'akumur rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya hizi mbili ndugu zangu katika imani, katika faida yake ya pili, mwenye kusoma mara moja baada ya sunna ya istikhara, yule mwenye kuswali istikhara kumtaka mshauri Allah subhanahu wa ta'ala vipi aweze kumbainishia jambo ambalo anataka kulifanya, ima liwe la ndoa au biashara au jambo lolote, vipi ataweza kulifanya ili liweze kumletea mafanikio. Baada ya kumaliza swala hiyo ya istikhara, akasoma aya hii kwa mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala humletea malaika ambao watakayemsaidia katika hilo jambo lake mpaka lipatikane utatuzi na ushindi. Mara moja atakayeisoma katika suna ya istikhara. Ama faida ya tatu ndugu zangu katika imani, yule atakayeisoma mara moja katika swala yake ya sunna, sunna yoyote iwe kabria, baadia, na akadumu nayo katika kila sunna atakayeiswali, iwe baadia, kabria, iwe sunnatul ishraq, iwe duha, iwe sunnatul witri na sunna nyinginezo zote ambazo ni swala za sunna, basi kila baada ya kumaliza swala hiyo ya sunna akawa anaisoma aya hizi mbili kwa mara moja, basi mtu huyu ndugu zangu katika imani atapata utamu wa imani, ile halawatul iman, atapata ladha tamu ya imani. Faida yake ya pili. Ama faida ya tatu ndugu zangu katika imani, faida ya nne inayopatikana katika kusoma sura hizi mbili, yule atakayesoma sura hizi aya hizi mbili kwa idadi ya mara 99 baada ya swala ya Ijumaa, na akawa anadumu nayo kila Ijumaa anaisoma baada ya kuswali Ijumaa mara 99 kila Ijumaa, mtu huyu ndugu zangu katika imani, katika faida atakayoipata atalindwa na riziki na chakula cha haramu. Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda na riziki na chakula kinachopatikana katika pato la haramu, Allah atamsalimisha. Ama ndugu zangu katika imani, katika faida ya tano inayopatikana katika kusoma aya mbili hizi, yule atakayedumu ndugu zangu katika imani, atakayeisoma aya hizi mbili kwa idadi ya mara 360 katika siku yaumul Arafa, katika siku ya Arafa, basi mtu huyu ndugu zangu katika imani atafunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kusoma katika siku ya Arafa kwa idadi ya mara 360, Allah subhanahu wa ta'ala atamfunika na rehma zake. Ama faida ya sita ndugu zangu katika imani inayopatikana katika aya mbili hizi, atakayesoma ndugu zangu kwa idadi ya mara 1000 kila siku ya Ashura, ile siku ya Ashura akasoma kwa idadi ya aya, akaisoma aya hii kwa idadi ya mara 1000, mtu huyu ndugu zangu katika imani, katika faida atakayoipata, atapata riziki kutoka pahali pasipojulikana, min haithu la yahtasib, pahali pasipotegemewa. Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku riziki katika pahali pasipotegemewa, kama vile Allah anavyosema waman yatawakkal ala waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule mwenye kumcha Allah basi Allah humjalia njia, wayarzuquhu min haithu la yahtasib, na Allah humruzuku katika njia isiyotegemewa. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, kwani mwenye kumtegemea Allah, Allah humtosha. Ama ndugu zangu katika imani, katika faida ya saba inayopatikana katika aya hizi mbili, yoyote mwenye kuisoma aya hizi mbili kwa idadi ya 500 kila siku ya mwezi Shaabani 15, akaisoma aya hii ndugu zangu katika imani katika mwezi Shaabani 15 kwa idadi ya mara 500, atapata wepesi wa kujibu maswali katika kaburi lake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi wa kujibu maswali katika kaburi lake. Ndugu zangu katika imani, tuchukueni faida kubwa sana hizi zilizofichikana ndani ya Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo haja tulazimiane na hizi fawaid, hizi faida ambazo tunapeana ndugu zangu katika imani. Ama faida ya nane inayopatikana faida ya nane inayopatikana kwa mwenye kuisoma aya mbili hizi katika surati Tauba, mwenye kusoma mara moja asubuhi na jioni atapata ulinzi. Mwenye kusoma asubuhi na jioni kwa mara moja, asubuhi ukasoma mara moja na jioni mara moja, utapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa katika hifadhi ya Allah. Na mwenye kusoma, faida ya tisa ndugu zangu katika iman, mwenye kusoma aya mbili hizi, atakayesoma mtu kwa idadi ya mara 20, mwenye kusoma kwa idadi ya mara 20 na aliyakuwa ameweka mikono yake kichwani, yani akaweka mikono yake katika kichwa katika sampuli kama hii, akaweka mikono yake kichwani, na atasalimika na dhalimu au adui. Yani mwenye kusoma kwa idadi ya mara 20 aliyakuwa mikono yake kaweka katika kichwa namna hii, Allah subhanahu wa ta'ala atamsalimisha na kila dhalim na kila adui, kila dhalim na kila adui, ima wayowezi, majambazi, wachawi, mahasidi na kila adui, Allah subhanahu wa ta'ala atakusalimisha naye kwa kudumu na kusoma aya mbili hizi. Ndugu zangu, tusomeni, tujifunze aya hizi mbili kwa ajili ya kuweza kujitatulia matatizo yetu ambayo yanatusibu. Pahala popote ukalazimiana na kusoma aya hizi, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa hifadhi ya sampuli kama hiyo, ndugu zangu katika imani. Ama faida ndugu zangu katika imani ya faida ya kumi, faida ya kumi, yeyote atakayesoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara tatu pindi linapozama jua kila siku, atakingwa na shari ya kila kiumbe. Atakayesoma kwa idadi ya mara tatu kila linapozama jua, yani ule muda kabla al-maghrib, maghribi ndio anataka kuingia, jua linaelekea kuzama, ukaisoma kwa idadi ya mara tatu, Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga na shari ya kila alichokiumba yeye, kila kiumbe katika wanadamu, katika majini, katika wanyama, katika wadudu, kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakiumba, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi nacho. Tuchukueni ndugu zangu katika imani faida hizi na tutumie, tufanye, tuone tija ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atazileta kwetu. Ama ndugu zangu katika imani, faida ya 11 ya yoyote mwenye kusoma aya mbili hizi katika surati Tauba, aya za mwisho hizi kabisa zilomalizia sura, aya mbili, atakayelazimiana ndugu zangu katika imani na kusoma kwa idadi ya mara tatu, yule atakayesoma kwa idadi ya mara tatu usiku wa kuamkia yaumul jumaa, usiku wa kuamkia yaumul jumaa, basi ni usiku, yani mtu akasoma Alhamisi, bimaana akasoma Alhamisi ambapo pa kuamkia Ijumaa, unakuwa ni usiku wa Ijumaa ule. Ikishaingia Alhamisi ile jioni yake baada al-maghrib ikishapinduka ishakuwa Ijumaa. Kwa atakayesoma usiku wa Ijumaa Alhamisi kuamkia Ijumaa, atalindwa na uchawi na sumu. Kwa idadi ngapi? Kwa idadi ya mara tatu. Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na kila sampuli ya uchawi wowote, uchawi wa sampuli yoyote, kwa sababu uchawi Allah anasema haumdhuru yoyote isipokuwa kwa izini ya nani? Kwa izini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah katika siri alizozitia katika Qur'ani, mwenye kusoma kwa idadi ya mara tatu kwa usiku wa kuamkia Ijumaa, basi mtu huyu ndugu zangu katika iman atasalimika na kila uchawi na kila sumu, sumu yoyote yenye kuua, basi Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu atamsalimisha. Hizi ni faida ndugu zangu katika imani zinazopatikana katika Qur'ani, katika hizi aya mbili ambazo bado tunaendelea kuzielezea. Ama ndugu zangu katika imani, katika faida ya 12, yeyote atakayelazimiana kuisoma aya hizi mbili kwa idadi ya mara saba kwenye dawa yoyote atapona maradhi yake yenye kumsumbua kwa siku saba. Yani atumie hizo dawa anywe kwa mfululizo wa siku saba, maradhi yoyote, na iwe dawa ziwe dawa za kiasili au dawa za kihospitali, ukasomea kwenye vidonge ulivyopewa vya dozi ya wiki mzima, ukavisomea hizi aya kwa idadi ya mara ngapi? Mara 7, ukavitumia kula kama dokta alivyokuelekeza, viwe vya hospitali au dawa za kisunna, Allah subhanahu wa ta'ala atayaondosha maradhi yako, yawe maradhi ya sampuli yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea shifa. Kisha ndugu zangu katika iman, mwenye kusoma aya mbili hizi katika faida ya 13, faida ya 13, mwenye kusoma aya mbili hizi za mwisho katika surati Tauba kwa idadi ya mara 1000, kwa idadi ya mara 1000, kuponyeshwa maradhi yake yote sugu. Allah subhanahu wa ta'ala atamponyesha maradhi yake yote sugu. Na vile vile unaweza kusoma vile vile kwenye dawa za mgonjwa na akazitumia. Yani utaisoma, unamsomea mgonjwa, ukishamaliza pale pale unachukua zile dawa ambazo anatumia ukapulizia mule kwenye zile dawa, kisha ukampa mgonjwa anywe mwenye maradhi yoyote sugu, maradhi yoyote. Usiniulize maradhi gani, yoyote unayojua wewe ambayo yameshashindikana kwa madaktari, basi tumia njia hii ndugu zangu katika imani, ni njia mujarabu mno biidhnillahi alkarim. Kikubwa kuondosha uvivu, kwa sababu ukishasikia idadi ya 1000 unaanza kukata tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu, ondosha uvivu, kisha kaa chini, soma kwa idadi ambazo tumekuelekeza, kwa idadi ya mara 1000. 1000 si nyingi, ukizidhamiria basi unaweza. Jiulize, umeumwa miaka mingapi? Upo kitandani, umeumwa miaka mingapi? Maradhi yanakusumbua katika mwili wako, utashindwa vipi kukaa kwa muda wa masaa labda mawili matatu ukasoma hizi aya kisha kwa ajili ya kuondoshewa maradhi yako. Tujitahidini kuondosha uvivu, tukafanya hizi dua ambazo tunaelekezana. Ama ndugu zangu katika imani, katika faida ya 14, faida ya 14, yoyote mwenye kusoma aya mbili hizi za mwisho katika surati Tauba kwa idadi ya mara 3000, kwa idadi ya mara 3000, na anatakikana katika kuzisoma aya hizi ajitenge, awe sehemu ya faragha, sehemu yani sehemu iliyokuwa ya upweke kabisa, ambapo hakuna yoyote. Aweza kuingia chumbani kwake akatulia sehemu kimya isiyokuwa na sauti na makelele. Basi katika kuisoma dua hii ataweka mikono yake au mkono mmoja katika kifua chake kama hivi. Ataweka mikono yake miwili hivi au mkono mmoja hivi katika kifua chake, kisha ataanza kusoma hizi aya mbili kwa idadi ya mara 3000. Kwa idadi ya mara ngapi ndugu zangu? Kwa idadi ya mara 3000. Basi faida yake ndugu zangu katika imani, atakuwa ni mustajaba dua, atakuwa ni mwenye kukubaliwa dua. Yani chochote atachokiomba basi itakuwa ni kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anajibu papo kwa papo. Faida yake ndugu zangu katika imani, kwa kuisoma aya mbili hizi kwa idadi ya mara 3000, sehemu iliyokuwa faragha, iliyojitenga, iliyokuwa pweke kabisa, atakayeisoma kwa idadi ya mara 3000 hali ya kuwa mikono yake yote miwili ikaweka kwenye kifua au mkono mmoja akaweka kwenye kifua, basi mtu huyu ndugu zangu katika imani, katika faida atakayoipata atakuwa ni mustajaba dua, atakuwa ni mwenye kujibiwa dua yake. Allah atampa kubuli waliijaba, atampa kubuli waliijaba, atamjalia hivyo, yani kujibiwa na kukubaliwa dua zake. Na kisha katika faida ya pili, atakingwa na kila aina ya maradhi katika ulimwengu wa dunia. Kila sampuli ya maradhi yoyote atakayekuja, basi kwake atapita tu, maradhi yote Allah atamuhifadhi nayo. Faida ya 15 ndugu zangu katika iman ya kusoma aya mbili hizi katika surati Tauba, mwenye kusoma ndugu zangu katika imani kwa idadi ya mara 66, mara 66, yeyote atakayelazimiana na kusoma idadi ya mara 66 kwa atakayeliwa na mdudu mbaya ajipulizie hapo hapo atapona. Kama ameliwa na dondora Ameliwa na nyuki, ameliwa na nge, ameliwa na mbwa, mwili. Basi ndugu zangu katika iman, kitendo cha kusoma dua hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala huleta shifaa ya papo kwa hapo. Yani hapo kwa hapo Allah subhanahu wa ta'ala hujalia shifaa. Ndugu zangu katika iman, yoyote aliyeliwa na mdudu akasoma aya hizi kwa idadi ya mara 66. Umeliwa na nge, umeliwa na mdudu gani? Soma, puliza, hapo hapo sumu ile inakufa, na papo hapo maumivu yote yanapotea. Iwe maumivu ya mdudu yoyote, hata nyoka amekung'ata, soma hapo hapo mara 66, ile sumu haitopanda juu wala kushuka chini, bali ile sumu itaishia pale pale ilipong'atwa na itatoka ile sumu.